Leo hii tumeamua kueleza hatua muhimu sana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeamua kutangaza hatua za uchaguzi mkuu kufuatia kuvunjwa rasmi kwa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar siku ya tarehe 13 Agosti mwaka huu. Kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi kunatoa nafasi kwa tume kuanza mchakato utawezesha kufanyika uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa kumchagua rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Hivyo Tume ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 34 kifungu kidogo cha tatu na cha nne cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018 inatangaza rasmi kwamba uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2025 itakuwa siku ya Jumatano ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Ndugu waandishi, kwa kuwa Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018 ya Zanzibar imetoa nafasi ya kufanyika kura ya mapema, napenda kuwajulisha kuwa upigaji wa kura mapema utafanyika siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, siku moja kabla ya upigaji wa kura pamoja. Kwa mujibu wa kifungu cha 82 ya Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018, upigaji wa kura mapema utawajumuisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi ya ulinzi na usalama siku ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, ratiba kamili ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani utaanza tarehe 28 Agosti na kumalizika tarehe 10 Septemba mwaka 2025 saa 10 kamili za jioni. Siku ya uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025 saa 10 jioni. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 11 Septemba mwaka 2025 saa 10 na dakika 1 jioni baada ya mgombea kuteuliwa na kumalizika tarehe 27 Oktoba mwaka 2025 saa 12 za jioni. Siku ya upigaji wa kura mapema kama nilivyosema hapo awali itakuwa tarehe 28 Oktoba mwaka 2025 na siku ya uchaguzi mkuu itakuwa tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Kuhesabu kura na kutangaza matokeo ni kati ya tarehe 29 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba mwaka 2025. Mwisho, tunaomba wadau wote wa uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia, waangalizi wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla katika kipindi hiki cha uchaguzi kuendelea kudumisha amani na utulivu ili tuweze kufanikisha uchaguzi huo. Tunaviomba vyama vya siasa ambavyo vitaweka wagombea pamoja na wagombea wenyewe katika ngazi mbalimbali kufuata sheria, kanuni na miongozo yote iliyotolewa na tume juu ya uchaguzi huo. Aidha, waandishi wa habari tunawataka wafuate sheria kuandika habari za uchaguzi ambazo ni sahihi kwa wananchi ili kuweza kuwa na uchaguzi wa amani kama ilivyo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 inavyosema. Nawashukuru nyote kwa kunisikiliza. Kura haki yako, amani wajibu wako. Asanteni sana.